Shukuru sana Margaret Ngumi, lakini pia kuna mamlaka ya usimamizi wa bima, tunawashukuru sana. Kwa hiyo ili kuendelea mbele, ninaomba kabla ya kuendelea niwakaribishe kujitambulisha bebi wetu, ile familia tuliyoikaribisha. Ninaomba kama CEO wa Suma JKT Life yupo. Yes, karibu sana. Tunaomba tumpokee kwenye familia yetu. Just wapungie. Asante sana. Unaweza kurudi. Lakini pia nimkaribishe, sijui kama yupo CEO wa NHIF au mwakilishi wake. Karibu sana. Tunaomba mpokee kwenye familia yetu. Asante. Nafikiri atakuwa kwenye panel muda si mrefu. Baada ya hapo ninamuomba sasa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, karibu utoe neno alafu tuendelee.
Asanteni sana za asubuhi. Good morning. My name is Kelvin Mushi, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Bila kuwanyima haki wanakamati wangu, naomba wanakamati wote mje mbele quickly. Very fast, please. Kamati yetu ilikuwa na watu 10. And watu wote hao ni watumishi wa kampuni mbalimbali. Kwa mbele yenu hapa tuna Collins kutoka TIRA, Abubakari. Yeah, kwa hiyo ndo kamati jamani ambayo imefanya kazi. Naomba tuwapigie makofi sana tafadhali. Nawashukuru sana. Kwa hiyo sisi kama kamati tunawakaribisha sana katika maonyesho haya. Kama mlivyojionea, kuna baadhi ya mabadiliko tumejaribu kufanya. Kuna sehemu kubwa tumefanikiwa. Tumejaribu kutatua changamoto ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma, ambazo ilikuwa ni cha kwanza jua. Pavilion zetu zote za mwanzo zilizopita zilikuwa zina changamoto kubwa sana ya jua. Kama mlikuja hapa mwaka jana, ulikuwa ukisimama hapa katikati mchana unapigwa na jua, au unakuta jua likiwa linatembea linahama upande mpaka upande mwingine. Kwa hiyo control changamoto hiyo, tumejenga roof over this area. Kwa hiyo ni permanent structure ambayo tumeijenga hapo. Tumezungusha ukuta na tumeweka a solid roof ambayo inatusaidia sana kucontrol changamoto ya jua. Na pia vile vile tulitambua kwamba tukitatua changamoto hiyo tunaweza tukaleta changamoto ya joto. Kwa hiyo tulichokifanya pia tumejaribu kuweka fans kwenye kila booth. Kwenye zile booth ndogo zimesha fans, lakini kwenye kila booth tumejaribu kuweka fans. Kwa hiyo hapo kwa asilimia kubwa, I think more than 80% tume cut down the joto kwa asilimia kubwa sana. Hii mnaweza pia wenyewe baadaye wakati mnatembea, waheshimiwa viongozi wetu, mkaangalia na labda mkatushauri even better. Pia vile vile kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya washrooms. Tulikuwa tuna choo kilikuwepo hapa ambapo Meticulous wamekaa sasa hivi. The toilet was old, miundombinu yake ilikuwa imechoka, kilikuwa kinavuja, kilikuwa hakifai kwa matumizi. Kwa hiyo watu wote hawa kijiji cha Bima walikuwa wanalazimika kutembea kwenda kwenye mabanda mengine au hapa kwenye public toilets ambazo zipo mbali na eneo hili. Kwa hiyo tulichofanya, tumejenga washrooms mpya, entirely new, ambazo nazo ni permanent washrooms. Hata kama tungekuwa tunakaa hapa for 20 years, kitaweza kumudu population yote hii ambayo ipo hapa. Kwa hiyo tumejaribu kuimprove kwa mazingira hayo, na tunaamini kwamba structure hii sasa watu wanaweza wakajaribu kuimprove as they go, kwa sababu tumeweka imekuwa ni customizable space. Kwa hiyo tunaomba kutoa shukrani zetu kwa ushirikiano ambao tulikuwa tumepewa na viongozi mbalimbali kutoka kwenye makampuni ya bima, lakini tunaomba kama kamati ya mwaka huu tutoe ombi ili hata ni kwa kizazi kinachokuja. Michango tunaomba jamani iwai kidogo. Yeah. Tulikuwa tuna timeline fupi sana ya kufanya tulichokifanya hapa. Michango ingewahi kidogo tungeweza kufanya better, lakini tunaomba sana kwenye zoezi la michango tujitahidi kutoa kwa wakati. Tumefanya hii kazi kwa 3 weeks. Tumebomoa the entire floor, tumedemolish this entire, everything was demolished. This pavilion was ending where katibu amekaa pale, so tume enlarge. So all of that was done in 3 weeks. So tungekuwa tumepata michango mapema kidogo zaidi, ingesaidia kamati wasikeshe. Kamati walikuwa wanakesha hapa Most days, weekend, Sunday, most times Collins, katibu walikuwa wanatoka hapa saa 5, saa 6 usiku na wanalazimika kwenda kazini kesho asubuhi. Kwa hiyo tunaomba sana in the coming times tujitahidi kutoa michango. Other than that, tunaomba niwakaribishe sana. Tunapokea feedback na marekebisho, lakini tunaamini this time mtakuwa more comfortable na teams zitakuwa comfortable. Asanteni sana.
Wamefanya kazi kubwa sana, tuwapongeze tena kwa makofi. So kabla ya kumkaribisha ATI mwenyekiti ambaye mwakilishi wake ni Mr. Kajiba, ninaomba niwaletee tena salamu za kamishina wa bima ambaye ameniomba niseme haya maneno mbele yenu, kwamba kwa heshima anawakaribisha tena kwenye banda la kijiji cha bima linalojumuisha makampuni na wadau wa bima wa fedha kwenye maonyesho ya 49 ya Sabasaba ambayo yameanza tarehe 28 Juni na yatatamatika tarehe 13 Julai. Tangu siku ya kwanza TIRA na wadau wake tupo pamoja. Jumla ya makampuni 41 yameshiriki chini ya kijiji cha bima, ikiwa ni pamoja na wadau wapya ambao ni ZHSF, ambao ni mfuko wa afya Zanzibar, NHIF mfuko wa taifa wa bima, pamoja na Suma JKT Life Insurance ambao tumeshawakaribisha. Jambo jipya na muhimu mwaka huu chini ya kauli mbiu ya Sabasaba Fahari ya Tanzania ni kuwa na tuna ajenda yetu katika sekta ya bima ambayo ni bima ya afya kwa wote, fahari kwa Watanzania. Hii ili kukuza na kuongeza uelewa wa bima ya afya kwa wote na Watanzania. Tumeleta mifuko ya ZHSF na ZNHIF, lakini pia na kampuni zetu zote za bima za afya, Jubilee Strategy, Assemble, Mo na Insurance na wengine zinaendelea na utoaji wa elimu na utoaji wa huduma ya bima ya afya kwa Watanzania. Matarajio yetu ni kwamba Watanzania wataweza kupata elimu na huduma ya bima ya afya. At the same time, makampuni mengine ya General pamoja na Life yanaendelea na utoaji wa elimu pamoja na huduma. Mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka jana, kampuni za bima za ZIC, Takaful na First Takaful pia zinaendelea na utoaji wa elimu na mifumo ya huduma ya Takaful na bidhaa zake. Matarajio yetu ni kwamba washiriki na wananchi kwa ujumla wajue na kupata ufahamu kuhusu umuhimu wa bima za Takaful. Tuna jipya zaidi kuhusu bima za maisha zinaendelea kutolewa na ndani ya kijiji cha bima, na tuna mgeni wa bima za maisha kwa mwaka huu ambaye tumesema ni Suma JKT Life Insurance. Bima za maisha ni muhimu kwa wananchi, hivyo mategemeo yetu ni kwamba wataongeza nguvu, Suma JKT wataongeza nguvu na kutoa msukumo wa elimu na upatikanaji wa bima za maisha. Zaidi ya hapo, wadau wengine wa kifedha ambao wapo chini ya kijiji cha bima ni pamoja na Tanzania Women Finance Association TAWIFA ambao wanaendelea na utoaji wa elimu. Kwa hiyo ombi letu kwa maana ya makampuni, kwa makampuni ni kwamba tuendelee kushirikiana ili tuweze kupeleka elimu ya bima kwa Watanzania wote, lakini kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya aina yoyote. Asanteni masio kwa kuja na tuendelee kushirikiana. Imetolewa na Kamishna wa Bima. Huu ndo ujumbe wenu ambao ameleta. Baada ya hapo namuomba Kajiba kutoa neno.
Asante. Moja, nawashukuru ofisi ya Kamishna wa Bima. Thank you for supporting us. Two, just to appreciate the CEOs. Thank you for sponsoring this event. Without you CEOs, Insurance Village is nothing. We are here to stay. So please, please continue with this spirit to sponsor this event. Three, ni washukuru waandaaji. Is it waandaaji au waandazi?
Waandaaji wa event hii, kazi mliofanya ni nzuri. I saw the CEOs were very happy and they were seeing the value for money. It seems all the money has been used successfully. Yeah, I'm sure in the evening we'll be here to celebrate with a bottle of juice. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Tupo hapa kutoa elimu na tutaendelea kutoa elimu. Asante sana.
Okay, after that event, we thank you, Mr. Kajiba, on behalf of the ATI. Kindly, I would like to request the CEOs who presenting the health insurance companies, Mo, Jubilee, Strategy, NHIF, please come forward. Tunaanza live session. Karibu, karibu. Ma CEO wote ambao wanatoa bima za afya tumepata wawili.
Hapa nataka NHIF, Strategis na Sembo na wewe mtu wa TIRA, wewe utakuwa pia hapa kwa sababu utaongea kwa upande wa
Sawa. Hawa watawakilisha wengine. Kwa hiyo ninaomba we CEOs kindly, we have to join the live session. So just a few minutes, I think it will take hardly 15 minutes and then that one will be end. Tunaomba usikivu wenu. Ninaomba nirudishe kwa muongozaji, asante.
Naam, asante sana Mr. Mwenje ameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na leo uzinduzi wa kijiji cha bima. Yote kwa yote, ningependa kuanza kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna sauti ndogo ndugu zangu. Ningependa niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko pamoja, tuko pamoja. Yote kwa yote, mimi naitwa Ali Ukuju, ndio moderator wa leo hapa katika uzinduzi wetu wa kijiji cha bima. Kama Mr. Mwenje ambao alivyotoka kuweza kuzungumza, ajenda yetu kubwa hasa kama Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuja na pendekezo katika sekta za bima, tuweze kuangaza hasa kuhusiana na bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo yapo makampuni mbalimbali hapa katika kijiji cha bima. Yote kwa yote tuweze kuangalia elimu iko vipi kwa watumiaji wa bima na wanaotoa bima. Naamini kwamba tutakuwa tuko salama, lakini ningependa tuanze kwa utambulisho. Upande wangu wa kulia utajitambulisha Mr. Mike hapa. Penda Mike kutoka upande huku. Unaweza kujitambulisha, karibu.
Asante sana. Hello. Asante sana. Habarini za asubuhi wote. Ningependa kutoa shukrani kwa kila mmoja ambaye yuko hapa. Mimi naitwa Arthur Mndolwa, natokea kampuni ya Assemble Insurance Tanzania Limited. Sisi ni wadau wa upande wa medical insurance, yani bima ya afya pamoja na general insurance. Lakini leo tuko hapa kuongelea zaidi kuhusu universal health, kwa hiyo tutaongelea kuhusu bima ya afya. Nafikiri kwa ufupi huo inatosha.
Mimi naitwa Zakaria Myengi, ninamwakilisha kamishna wa bima. Sisi kama mamlaka tuko tayari na utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Asante.
Naam.
Kwa majina naitwa Dr. Raphael Francis Malaba, ni meneja wa NHIF mkoa wa Kinondoni, lakini niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa NHIF Dr. Irene Isaka, na tutaongelea zaidi kuhusiana na masuala ya bima ya afya kwa wote.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Bima oye!
Oe.
Okay, kwa majina naitwa Dr. Malav Manek, ni CEO wa kampuni wa bima Strategis. Kwenye kampuni yetu tunatoa bima za aina mbalimbali, lakini cha msingi leo tunaongea kuhusu bima ya afya.
Na tunafurahi kufika leo hapa kuongelea kuhusu bima ya afya kwa wote. Asanteni sana.
Okay, asante sana. Asante. Sasa tungeenda moja kwa moja Mr. Muyenji, tuanzie kwako. Meneja TIRA kanda ya Mashariki. Mr. Muyenji, tuanzie kwa ambaye labda anatazama sasa hivi kupitia peji zetu za YouTube ambapo tuko live. Yawezekana kuna mtu yuko nyumbani sasa hivi ameshawasha YouTube yake, amekaa nyumbani anatutazama mubashara kabisa kupitia TIRA Tanzania. Kabla hatujaelekea katika bima ya afya kwa wote, tungependa kuanza kutoka kwako. Kwa ufupi, bima kama bima ni nini na ina umuhimu gani kwa Mtanzania?
Asante. Bima kama bima ni nini na ina umuhimu gani? Bima ni mkataba kati ya mkata bima na kampuni ya bima. Na bima kwa sasa hivi sio tena luxury thing, ni hitaji la lazima. Hapa tuna makampuni ya bima yanayotoa bima za jumla, I mean za kawaida, uwe na gari, uwe bima hizi personal accident, bima za moto. Haya makampuni yote utapata hapa bima. Lengo ni kwamba haya makampuni yaweze kukufanya uwe na peace of mind, uwe unapotembea, uwe unatembea ukiwa unajua kwamba dakika moja au sekunde moja ijayo sijui kitakachotokea. Hata kama kikitokea tayari niko covered. Ndio lengo la hizi bima. Tuna bima za maisha, maisha yetu binadamu hatujui kitakachotokea. Makampuni ya bima yako tayari kutoa hizo huduma, bima za maisha tumeyasema. Tuna bima za makampuni ya bima za afya. Afya yako ndio msingi wako. Hata hapa tusingekuwa tumekaa kama afya ikishatetereka, ni lazima ujue ikitetereka nifanye nini. Je, kutoa pesa kila siku inawezekana? Hapana. Tunafanya kitu Mheshimiwa Rais alishawahi kusema kwamba tukiwa wengi utatoa kidogo zaidi, ukiwa mwenyewe utatoa kikubwa zaidi. Makampuni ya bima za afya yako hapa yanasubiri. Kwa hiyo kujibu swali lako, bima ni mkataba, na umuhimu wa bima ni kukufanya wewe uendelee kufanya shughuli zako kila siku ukiwa na amani, ukiwa unajua sina wasiwasi linapokuja swala la bima na linapokuja swala la pesa. Asante.
Sawa sawa. Turudi kwa ndugu yangu hapa Mr. Arthur kutokea Strategy. Tunaona Asembo, sorry, Asembo. Tunaona Mheshimiwa Rais amekuja na ajenda kuu kabisa kwa sekta ya bima hapa nchini kwamba bima ya afya kwa wote. Tunazungumzia kwa kila Mtanzania. Maana yake nyie kama watu wa Asembo, uko hapa kuwakilisha Asembo, wahisi maono ya Mheshimiwa Rais yalikuwa ni yapi hasa kwa kusema kwamba bima ya afya kwa wote?
Asante sana. Mimi nafikiria Mheshimiwa Rais yuko sahihi kabisa, kwa sababu ukiangalia data au statistics au namba za watu wanaohitaji bima ni wengi sana kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama pia mnaangalia mjue, mkae mkijua kabisa kwamba watu wengi Tanzania wanahitaji bima. Kwa hiyo Rais alivyopitisha hili jambo la kusema kwamba bima ya afya kwa wote, na huu mwitikio ulivyoweka ile bima iwe inaweza kupatikana kwa Mtanzania pia hata wa kawaida, anaweza akaenda akanunua hii bima. Mama Samia Suluhu Hassan alivyosema hivi, alikuwa ana ndoto ya kutaka Watanzania wake au wananchi wake wote wawe na hichi kitu alichosema mheshimiwa wetu hapa, kwamba mtu yoyote akipata tatizo la aina yoyote la kiafya, basi awe ana hela, akiwa na bima yake, basi anaweza akapata huduma popote alipo wakati wowote. Hiyo ndio ndoto haswa ya rais wetu Mama Samia. Nafikiri na hiyo ndio maana sisi hapa wote tumejikusanya hapa kuweza kuangalia ile ndoto tunaipataje. Kwa upande wa Asembo Insurance, sisi bahati nzuri tulishaanza kitambo kidogo. Kwa hiyo ilivyotoka hili tamko ilikuwa ni kama vile ni kitu kizuri kwetu pia, kinaenda kucement ile kitu ambacho tumeshaanza. Tumeshaanza kuwa na products hizi ndogo ndogo ambazo wateja ambao wanauhitaji wana uwezo wa kulipa kuanzia hata chini ya 70,000 kupata bima ya afya kwa mwaka mzima. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na mama na tuna furaha sana kwamba siku ya leo imetokea na wenzetu wengi wapo na sisi. Asante sana.
Shukran sana, shukran sana. Sasa tuelekee moja kwa moja kwa meneja wa NHIF mkoa wa Kinondoni, Mr. Raphael Francis Malaba. Habari yako kwanza mkuu?
Salama kabisa.
Swali langu moja kwa moja, tutaenda hivi. Swali langu moja kwa moja ni kwamba nyie ni watu muhimu sana katika sekta ya bima hapa nchini. Tunaona Mheshimiwa Rais amekuja kusema kwamba bima ya afya kwa wote. Tukianzia kwa NHIF kama NHIF, changamoto yawezekana ni nyingi au yawezekana elimu ni ndogo kwa wananchi kuhusiana na masuala mazima ya bima.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. NHIF kama taasisi ya umma ina majukumu makuu ya kusajili wanachama, kukusanya michango, kutoa elimu, lakini pia kuwekeza kwa kiasi kidogo ambacho kinapatikana, sababu sio jukumu kubwa kwa sisi, sababu fedha nyingi zinakwenda moja kwa moja. Na tunapoongelea swala la bima ya afya kwa wote, ni swala ambalo limekuja wakati mwafaka. Unapoongelea swala la changamoto, leo NHIF ina takriban miaka 24. Na hii miaka 24 ni kipindi ambacho kama taasisi tumejifunza mengi. Na mojawapo ya changamoto kubwa ambayo Watanzania wanayo, wengi wanakwenda kujiunga siku wanapokuwa wana shida. Anakwenda hospitalini, anaandikiwa kufanyiwa operation, mfano, anaambiwa ni milioni 4, milioni 8. Anakimbia NHIF kukata bima ili aende kulipia matibabu. Ile sio bima. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni elimu. Kama taasisi imeendelea kutoa elimu, lakini kwa sababu hakukuwa na ulazima wa kujiunga na bima, kwa hiyo wanaokuja anakuja anapokuwa ana shida.
Kwa hiyo yawezekana kwamba mwananchi elimu akaipata, lakini akaona haina umuhimu kwa muda ule mpaka
Sasa tunapoongelea swala la bima ya afya kwa wote, sheria imetungwa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania awe na bima. Huyu kila Mtanzania, tuna watumishi wa umma ambao tayari leo wanapata bima, na ukiangalia watumishi wa umma na wategemezi wao hawana changamoto. Inapotokea wana changamoto, wana shida yoyote ya kimatibabu, anachukua kadi yake anakwenda kutibiwa, anamchukua mzazi wake anakwenda kutibiwa. Lakini kwa mwananchi mmoja mmoja ambaye hana bima imeendelea kuwa changamoto. Sasa uwepo wa hii bima ya afya kwa wote, maana yake ni kwamba kila Mtanzania atapaswa kuwa na bima na halazimishwi kwenda NHIF, hapana. Kutakuwa na skimu ya umma ambayo ni NHIF, lakini zitakuwepo za binafsi kama tumeona Assemble, tumeona Strategies na wengine ambao kila Mtanzania atapaswa kuwa na bima. Lakini serikali imeangalia, haikuachia pale kwamba hawa Watanzania kuna kundi la kaya maskini ambapo serikali imetenga fedha ambapo wale wananchi wanakwenda kupata bima kupitia utaratibu ambao umewekwa na serikali.
na unahisi elimu nyie kama NHIF imewafikia vipi Watanzania kuhusiana na swala zima ya bima? Kwa nyie kipimo chenu mnavyokiona, elimu imewafikia vipi?
Swala la elimu, tunapoongea swala la elimu ni swala ambalo ni endelevu, kwa sababu tunatoa elimu kupitia media, social media, mainstream TV, radio na kadhalika, lakini ule utashi wa kukata bima ni swala jingine, na wengi kwa kuwa wanajua kwamba hakuna ulazima, anaona kuna sababu gani ya kukata bima. Lakini tunapokwenda kwenye ulazima, ongelea tu hata kwenye makampuni binafsi, kampuni ambalo lina biashara yoyote ile, kwa mfano lile kampuni watumishi wake wanapokuwa na pressure ya kupata bima, ndio unakuta ile makampuni yanawaleta watu NHIF. Kwa hiyo pia hata kule hakuna ulazima, ndio maana baadhi ya makampuni yamejiunga, baadhi ya makampuni hayajajiunga. Lakini tunapokuwa na ulazima, inamfanya kila Mtanzania aone kwamba ni jambo la msingi. Lakini kupitia elimu ambayo tumeendelea kuitoa, tumeona mwitikio umezidi kuwa mkubwa sana kwa sasa. Ndio maana hata leo unapoona kwenye banda letu pale, Watanzania wanakuja kusikiliza, lakini wapo ambao wanajisajili pale pale, na maboresho ambayo yameendelea kuwepo yanawasaidia sana Watanzania kuweza kujiunga. Sababu kwa sasa, kwa mfano, sio lazima tena Mtanzania awe na kujaza zile fomu kama ilivyokuwa zamani. Leo anakuja na namba yake ya NIDA, anaweza kusajiliwa. Kama ni mtoto ambaye ana umri chini ya miaka 18, anakuja na namba yake ya kutoka RITA, kitambulisho cha kuzaliwa, na mara mmoja anaweza kusajiliwa na kuendelea na matibabu.
Sasa labda tupeleke kipaza sauti kwa Mr. Adek ambaye ni CEO kutoka Strategy Insurance. Maneno yako machache, Mheshimiwa Rais ameweza kuwazingatia hasa kuanzia raia wa chini mpaka wa juu, bima ya afya kwa wote. Nyie kama Strategy, unahisi haya maono ya Mheshimiwa Rais nyie mmeyapokeaje?
Asante sana. Kwanza nataka nimshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sisi wa kampuni binafsi tumehusishwa kwenye Hiyo move ya Universal Health, bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana na tumeipokea kwa all seriousness, mikono miwili, na kama mwenzangu amesema tayari tumeshatengeneza products za aina tofauti tofauti kuanzia chini ya 70,000 mpaka 100,000 kwa mwaka, na yule ambaye ana uwezo zaidi anaweza kununua hata products za international medical insurance. Kwa hiyo kampuni zote binafsi na Strategies ambayo inaongoza kwenye makampuni binafsi, tunazo products kwa watu wa aina wowote. 100,000 kwa mwaka ni chini ya 10,000 kwa mwezi. Kwa bima ni muhimu sana, na wote tumepitia majanga ya Uviko. Kwa hiyo ilikuwa turning point. Hiyo ndo ilielimisha watu, kwa sababu kuna wengi walipitia wakati mgumu wakati wa COVID, lakini sisi kama kampuni za bima za afya tulisimama, na kwenye mwaka jana 2024 kwa mfano, kampuni yetu ililipa madai zaidi ya bilioni 80 kwa mahospitali. Kwa hiyo kuna umuhimu wa bima, na nadhani hii move ya Universal Health imekuja kwenye wakati mzuri sana, na tuko tayari kuunga mkono na Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana. Ningependa nipokee maiki. Tuje kwa Mr. Zakaria, nimeweza kupa kipaza sauti hapo. Lengo langu kubwa hasa nyie kama mamlaka, ajenda ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bima ya afya kwa wote. Kwa upande wenu nyie kama mamlaka, mnahisi yawezekana ikawa ni bima ya ulazima kama tunavyoona katika hizi bima za magari?
Sasa hivi hakuepukiki bima ya afya kwa wote kuwa lazima. You can imagine hii ni self discipline. Nidhamu ya kila mmoja ni lazima. Wakati mwingine ukisema kila mmoja awe na nidhamu, asipotaka basi umuhimu ni lazima ufanyike. Amesema makampuni yote ya bima, ukianza kusikiliza Assemble, wenzetu wa Strategy, NHIF, wote wamesema package ambazo zimepitishwa za kawaida na Bunge la Jamhuri ni 150,000. Lakini umesikia wewe na Watanzania wote wanatusikiliza, tuko live. Makampuni yote hapa yanasema yana hizo package za 70,000. Wala hata sio 150,000, yana package ya 70,000 kwa mwaka. Yaani fikiria kwa mwaka 70,000 ambayo kwa kawaida we ukienda hospitali unalipa mara moja zaidi ya 70,000. Na hiyo amesema CEO wa Strategy pale, inawezekana ikawa ni
Tuzungumze na Mr. Francis. Kwa upande wako nyie kama NHIF mnahisi lipi liweze kufanyika hasa kuweza kutokomeza hii hali, elimu kuweza kuwa ndogo? Mnajipanga vipi?
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapoongelea swala la mpango wa bima ya afya kwa wote, tungesema tutekeleze miaka 10 iliyopita mfano, tungekuwa tuna maswali mengi, maswali mengi kutoka kwa wananchi. Lakini leo sote ni mashahidi. Ukienda mikoani, ukienda katika wilaya, hospitali zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba una uhakika wa upatikanaji wa huduma, ambayo ilikuwa ni jambo la msingi. Huko nyuma Watanzania walikuwa wanataka kujiunga bima, lakini baadaye wanasema hata huduma nitaipata kweli? Sitapata dawa. Kulikuwa kuna malalamiko ya upatikanaji wa dawa huko nyuma, lakini leo sio tatizo tena. MSD ana supply dawa mpaka over 80% ya mahitaji katika vituo. Kwa hiyo uwepo wa vituo, uwepo wa wataalamu, uwepo wa upatikanaji wa dawa, hivi vyote vinachagiza kuelekea bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo tunapoelekea sasa kutoa elimu na kukaa na wadau mbalimbali, kumekuwa na mwitikio mkubwa. Na kwa sisi kwa experience tu, kwa mwaka jana tulizindua vifurushi vya Ngorongoro, Serengeti, ambapo tumepata mwitikio mkubwa sana. Watanzania wanakuja kujiunga sababu wana uhakika wa upatikanaji wa huduma. Ni tofauti na kule zamani. Kwa Kwa hiyo tunachoona ni kwamba elimu tutaendelea kuitoa, lakini uwepo wa mazingira mazuri, upatikanaji wa huduma umechagiza sana katika upatikanaji wa swala hili la bima ya afya kwa wote.
Okay, asante sana. Tuje kwako Mr. Mndolwa. Sera gani ambayo nyie kama Assemble, right? Mnahisi iweze kutumika kila Mtanzania, ajenda ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kumfikia kila Mtanzania?
Asante sana. Nafikiri kwa upande wetu tunaungana na kila mmoja kwa upande wa kuelimisha jamii. Hilo ni la msingi sana kwa upande wetu, kwa sababu tunaona kwa kizungu tunasema penetration ratio kwa Kiswahili tunasikia, lakini maana yake tu ni kwamba waliokuwa na bima na wasiokuwa na bima.
Okay.
Waliokuwa na bima ni wachache na waliokuwa na bima ni wengi sana.
Okay. Ni wengi sana.
Umeona? Kwa hiyo ni factor ya kuelimishwa, watu waelewe kitu gani kipo.
Kuelimishwa. Sawa sawa.
Kwa hiyo makelele mengi yanatakiwa yafanyike kuanzia sasa mpaka hapo tutakapoanza kupata positive result katika hili jambo la Mama Samia.
Sawa.
Kwa hiyo kuelimishwa sana sana sana, tukazie hapo kama serikali, kama private health insurance pia tukazie hapo kwenye kuelimisha wenzetu, ili watu waweze kujua waweze kwenda wapi na wakienda sehemu hiyo basi watapata nini. Hicho tu ndo cha msingi.
Sawa sawa. Asante sana. Tumalizie na Mr. Maneke, CEO kutokea Strategy. Nyie kama Strategy mna malengo ya kuweza kutoa elimu kwa hii sera au ajenda ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, bima ya afya kwa wote. Mna mipango hiyo kuweza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, itaweza kumfikia? Nyie kama Strategy.
Asante kwa swali nzuri. Of course kama mwenzangu kutoka NHIF amesema, baada ya tamko ya Mheshimiwa Rais, sisi tulishapanga kutoa elimu kwa sababu kama Mheshimiwa Mndolwa amesema, penetration sasa hivi kwenye soko yetu ni chini ya watu milioni 10. Population ya Tanzania ni milioni 65 au zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna watu zaidi ya milioni 50 hawana bima. Kwa hiyo tulichofanya ni tunaunga mkono na madalali za bima, benki za serikali, benki za binafsi, ili kwa sababu sisi kama kampuni hatuwezi kufika sehemu yoyote. Kwa kwanza sisi tumeweka mabranch kwenye miji tofauti tofauti, lakini mbali ya hapa tunaunga mkono na madalali, agents, brokers na bank assurance agents, ili kwa pamoja tunaweza kuelimisha Watanzania. Asante sana.
Sawa sawa, asante sana. Sasa ndo tunamaliza hivyo. Mr. Muyenji, kwako kama mamlaka, mama ameshazungumza, anahitaji kila Mtanzania aweze kuwa na bima. Umeweza kutoa maono yako kwamba ifike muda sasa hili jambo liwe la lazima, sio la hiari, kwa sababu inafika muda inakuwa changamoto ni nyingi. Ndugu yangu Mr. Malaba amesema kwamba kuna changamoto ambazo huwa wanakutana nazo wao kama NHIF. Mtu anapata changamoto akishaambiwa kwamba matibabu yako milioni 40, ndio anafikiria sasa aanze process za kwenda kukata bima. Nyie kama mamlaka, mpango mkakati wa kuweza kuhakikisha hawa wateja wenu walikuwa chini, sekta za bima nchini, mnashirikiana nazo vipi kuweza kuhakikisha bima ya afya kwa kila Mtanzania inamfikia? Nyie kama kitovu, kama mama wa taasisi za bima hapa nchini. Karibu.
Bahati nzuri na ni kitu kizuri, sisi tuna mpango mkakati ambao unaelekeza muda, nani, wapi kutoa elimu ya bima ya afya kwa wote kwa Watanzania kwa kushirikiana na makampuni ya bima, kwa sababu mpango lazima uhusishe na makampuni ya bima au tunaziita skimu za bima kwa ajili ya utoaji wa elimu. Kwa hiyo mipango yao na mipango yetu vinaongea. Kwa hiyo mipango mikakati yetu ipo ya miaka 5 ambayo inaongea na mipango mikakati ya makampuni ya bima. Kama nilivyosema, hili swala la elimu Tutaendelea kulifanya, na si kwa makampuni ya bima au kwa mamlaka ya usimamizi wa bima, hata vyombo vya habari pia vinatusaidia. Uweze kuamini Mheshimiwa Rais kwa kila hotuba zake nyingi sana analiongelea, na wakati tunafanya tunawatembeza masio kuangalia, tuliangalia quote yake pale nje ambayo anasisitiza afya yako ndiyo mtaji wako, ni lazima uilinde. Na unailindaje? Kwa kukata bima ya afya. Kwa kila mmoja awe na bima ya afya. Hapa kwenye kijiji njoo Mtanzania, popote ulipochukua hatua, popote ulipo. Hapa kwenye kijiji kuna makampuni yote ya bima ya afya ambayo watakupa hiyo huduma. Basi hata kama ni elimu ujifunze, lakini uanze kidogo kidogo kusevu kwa ajili ya afya yako. Kwa hiyo mkakati upo na tutaendelea kutoa elimu kwa kusaidiana na vyombo vya habari. Mko hapa, tunawashukuru sana, lakini makampuni ya bima ya kila kampuni lina mpango wake, na sisi mamlaka ya bima tutaendelea kulisimamia hilo na kuhakikisha tunatekeleza hii sheria ya bima ya afya kwa wote. Asante.
Shukran, shukran, shukran sana Mr. Zakaria Muyengi, meneja TIRA kanda ya Mashariki. Ametoka kuweza kuzungumza machache kuelekea katika ajenda ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kusema kwamba bima ya afya kwa kila Mtanzania au kwa wote. Lakini vile vile ningependa niweze kumshukuru Mr. Mndolwa, Arthur Mndolwa ambaye ni afisa masoko kutoka Strategy Insurance. Shukrani sana. Asembo. Ah, sorry sana. Afisa masoko kutoka Asembo. Shukrani sana. Sote tunachanganya changanya, lakini wote hiki ni kijiji cha bima bwana. Au sivyo eh? Sisi wote hapa we are unity, sivyo? Kabisa. Au tungefanya vice versa tungeleta huku. Lakini vile vile bila kusahau nimekushukuru sana Mr. Raphael Francis Malaba kutokea NHIF, manager NHIF mkoa wa Kinondoni, sijakosea, si ndivyo? Shukrani sana. Lakini bila kusahau Mr. Malav Manek, sijakosea hapa. Kutokea Strategy Insurance. Naam, yote kwa yote tulikuwa hapa katika kuweza kutoa elimu. Tunaangalia elimu inawafikia vipi wa Tanzania. Tulikuwa na mamlaka, lakini vile vile tulikuwa na wawakilishi kutokea makampuni mbalimbali ya bima hapa nchini. Hayo yote unayapata hapa hapa katika kijiji cha bima mwaka 2025 katika maonyesho ya Sabasaba. Mimi naitwa Ali Ukuju. Hii ni session ya kwanza ambapo tuko live kupitia YouTube channel ya TIRA Tanzania. Session ya pili itakuja, usitoke.